Hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mbele yako ni maaskari ama wanajeshi ama wapiganaji ama wachezaji wa klabu US Monastir, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia, ifahamike hivyo. Wapo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuweza kufanya mazoezi, yale mazoezi ya awali kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kufanya kuweka mwili sawa kwa ajili ya mchezo wao unaofuata, mchezo unaofuata siku ya kesho. Hao ni US MONASTIR, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia, ifahamike hivyo. Hawa ni maaskari wapambanaji ama wanajeshi ama wachezaji wa klabu ya US MONASTIR, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia. Wanapo hapa kwa ajili ya jambo la kwanza, kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili sawa kuelekea kwenye mchezo wao, mchezo mkubwa kabisa ambao utapigwa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 19 hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na sababu ya pili, wapo hapa kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja kwa ajili ya mchezo wao ambao watakwenda kuchezea. Taratibu zipo hivyo zinasema kwamba timu yoyote inapokuwa imefika kwenye uwanja lazima ifike kwanza ikague eneo ambalo wanakwenda kufanyia kazi, na ndo sababu ya wao kuwepo hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Moja, kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya awali, mazoezi ya kwanza kabisa, alafu pili ni kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja. Na itufahamu tu kwamba US MONASTIR ni klabu ambayo inaongoza kwenye kundi lake. Kwenye kundi D, kundi timu ya kwanza ambayo inaongoza ni wao US MONASTIR ambao wana jumla ya pointi 10, na mtu wa pili ni Da Young African, wananchi hawa, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea hapa hapa nchini Tanzania, wao wana jumla ya pointi 7, ambapo mtu wa tatu ni TP Englebert Mazembe, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Kongo. Ifahamike hivyo, huyo ndo mtu wa tatu ambaye yeye kwenye kundi D ana jumla ya pointi 3, na mtu wa nne ama mtu wa mwisho na Real Bamako, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali, yeye ana jumla ya pointi 2. Huyo ndo mtu wa mwisho ama mtu wa nne kwenye kundi D. Kwa maana kwamba ana jumla ya pointi 2, kwa maana kwamba US MONASTIR yeye ana pointi 10, Da Young African ana pointi 7 na TP Englebert Mazembe ana pointi 3, na wa mwisho ni Real Bamako ambapo ana jumla ya pointi 2. Mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 19 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku ni mchezo ambao utakutanisha Monastir, US MONASTIR dhidi ya Da Young African, na kama ikitokea Da Young African akaweza kupata alama 3, kwa maana kwamba ikitokea akamfunga kwa magoli yoyote US MONASTIR atakuwa na jumla ya pointi 10, na ikitokea bahati mbaya Da Young akafungwa, basi yeye US MONASTIR ataongezeka pointi, atakuwa na jumla ya pointi 13. US MONASTIR ndio timu ambayo inaongoza kwenye kundi, ndio timu ambayo ina pointi nyingi kweli kweli kuliko timu yoyote, ifahamike hivyo kwenye kundi D. Wa kwanza ni US MONASTIR, wa pili ni Da Young African na jumla ya pointi 7 kama sikosei, na mtu wa tatu kama nilivyoweza kukujuza hapo mwanzoni, huyo ni TP Englebert Mazembe ana jumla ya pointi 3, na wa mwisho ni Real Bamako ana jumla ya pointi 2. Kipi ambacho kitakwenda kutokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Mimi sijui, wewe hujui. Kifupi nobody knows. Hakuna ambaye anafahamu, ila tukumbuke tu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaamuliwa kwa dakika 90 pekee, iwe ni ushindi, iwe ni kufungwa ama kusuru. Dakika 90 pekee ndo dakika ambazo zinakwenda kuamua kwamba nani ni mbabe. Tusubiri matokeo, ila nikusihi ama nikwambie kwa matukio yote yanahusiana na masuala mzima ya mpira ambayo yatatokea hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. YouTube channel ni moja tu. Hii ndio YouTube channel ambayo unapaswa uifuatilie kila wakati, kila muda ama kila siku, kwa lolote ambalo unahitaji kulifahamu, tembelea kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kujua kipi ambacho kimejili. Hao ni maaskari wapambanaji ama wanajeshi wanajaribu kufanya mazoezi madogo madogo ili mradi waweze kuweka mwili sawa kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kuelekea kwenye mchezo wao, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 19 hapa hapa kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Huu ndio uwanja ambao klabu ya Yanga kwa mzunguko huu ana historia kubwa kabisa kwenye dimba la nyumbani. Wa kwanza alikuja TP Englebert Mazembe, aliweza kufungwa kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Mtu wa pili ni Real Bamako, aliweza kukalishwa hapa hapa kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Huyu ni US Monastir kwa mara ya tatu klabu ya Young African na kwenda kucheza mchezo wa tatu kwenye uwanja wa nyumbani. Je, ataweza kufanya maajabu kama alivyoweza kufanya kwa TP Englebert Mazembe sambamba na Real Bamako? Hakuna ambaye anafahamu. Watanzania, dua pekee lipo kwa klabu ya Yanga. Watanzania, dua pekee lipo kwa klabu ya Simba, ifahamike hivyo. Wakati Yanga wanafika dimbani siku ya tarehe 19 siku ya Jumapili, wao klabu ya Simba watafika dimbani siku ya tarehe 18 siku ya Jumamosi hapa hapa kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Dua pekee zinaelekea kwa Simba na dua pekee tunalipeleka kwa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba Yanga ikipata Watanzania tumepata, Simba ikipata Watanzania tumepata. Ikumbukwe, ifahamike kwamba kuna donge nono, donge la milioni 5 kwa kila goli ambalo mama yetu Madam President Mama Samia Suluhu Hassan ameshazitenga kabisa kwa yeyote ambaye ataweza kupata kwa kila goli moja ananunua shilingi milioni 5. Huyo ni Madam President. Madam President ameweka hela nzuri kwelikweli kwa ajili ya watu wote ambao wataweza kufanya makubwa hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nani ambaye ataondoka na hela hizo? Je, ni Yanga kwa mara nyingine tena anaweza kuchukua mara ya tatu pesa ama atakwenda kufeli? Hakuna anayefahamu, mimi sijui, wewe hujui. Kifupi nobody knows, ila tufahamu tu ya kwamba mpira ni dakika 90 tu. Dakika 90 zitakwenda kuamua kwamba nani ni mwanaume, nani si mwanamume kwenye hili. Huu ni mchezo ambao umeshika hisia za watu wengi sana kunako mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mchezo huu. Kila mtu anaongea kwake kuhusiana na vile vitu ambavyo yeye anaamini. Nikijaribu kupitia baadhi ya comment za wadau hapa ambao wamesha comment kwenye peji yetu ya YouTube. Kuna mtu mmoja anaitwa Derrick Ndikumana anasema kwamba Yanga piga hao US MONASTIR. Hiyo ni comment ya Derrick Ndikumana, ameweza kucomment hivyo kwenye peji yetu ya YouTube. Na comment nyingine ni comment kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa Maki Zube. Yeye anasema tunaiombea Yanga ushindi. Huyu ni Maki Zube kwenye YouTube channel yetu amesha comment hapa, anasema tunaiombea Yanga ushindi. Na comment ya tatu kuna jamaa anaitwa Saidi Mohamed Nakuja. Huyu ni Saidi Mohamed Nakuja anasema kwa Yanga hii Monastir hatoki kabisa. Mtu wa nne ambaye ameweza kucomment kwenye YouTube channel yetu anaitwa Mariam Saidi Mkumba. Yeye anasema au US MONASTIR mbona kama wamelegea kwa Mkapa hapa hawezi kutoka kabisa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimekuwa commented ama zimeweza kuandikwa na baadhi ya watu ambao wapo baadhi ya watu ambao wamekomenti kunako YouTube channel yetu. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kinachofanyika sasa hivi ni mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa kuelekea kwenye mchezo wao. Kama nilivyokujuza hapo mwanzoni, mchezo pekee ambao utapigwa majira saa 1 za usiku hapa hapa kwenye pitch ya nyumbani ya Tanzania, kwa maana kwamba Benjamin Mkapa, uwanja ambao Yanga amekuwa na matokeo mazuri sana katika kipindi cha hivi karibuni. Ifahamike tu alikuja Real Bamako akafa, akaja TP Englebert Mazembe naye akafa, na sasa ni Real Bamako kata hiyo na